Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi ameweza pia kulizungumzia bwana swala zima la Masanja Mkandamizaji kuweza kumpatia zawadi ya gari mwanamke wake ambaye ni Monica. Tunafahamu jamani, huko kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi mambo ni moto kweli kweli. Masanja Mkandamizaji inavyoonekana ni kuwa bado anathamini sana ndoa yake na bado ndoa yake anaipenda kweli kweli. Hata licha ya maneno yote ambayo aliweza kutokea, lakini yeye msimamo wake ni kuwa anampenda sana mkewe. Unaona bwana, anampenda sana mkewe. Sasa tunafahamu aliweza kumpatia zawadi ya gari siku ya kumbukumbu yake ya kuzaliwa huyo mwanamke aina ya Nissan. Sasa hapa Mange Kimambi bwana amekuja pia kulizungumzia swala, ambapo hapa Mange Kimambi anasema kuwa jamani, ilikuwa ni siku ya Jumapili. Anasema baada ya leo, baada ya ibada, Masanja Mkandamizaji kamzawadia gari aina ya Nissan Juke kama zawadi ya siku yake ya kuzaliwa, kampatia gari mkewe Monica. Anasema naona Masanja anaendelea na telemundo zake za kutuaminisha kuwa hajali wala hajaumizwa kabisa na kile ambacho kimetokea kwa Monica. Ila Monica anaendelea kutuonesha hakuna usalama, maana anazidi kukonda kila itwayo leo. So kama mtu anapewa kila kitu ndani, anapewa zawadi zawadi kama hizi, ucheshi na furaha ipo kwa mume wake, kwa nini akonde? Lakini jamani, inafahamika sometime mwanamke anakuwa tu na ile hofu kwamba bwana mume wangu mbona anaonekana pia ajali, unajua yani licha wananchi kushangaa kwamba Masanja labda kwa nini hajali, labda pia mwanamke naye hiyo kitu inamtokea kuwa kwa nini mume wake hajali. Licha maneno yote ambayo yanaendelea, kwa nini hajali yani? Kwa nini hajali? Yeye anaonekana tu kumpatia upendo wa dhati na nini. So ni kama vile kwenye maisha tu ya kawaida mwanamke kamsaliti mume wake, alafu mume wake bado anaonekana yeye hajali wala nini. Lazima mwanamke uwe na hofu, lazima mwanamke uwe na shauku, yani uwe na shida moyoni mwako kwamba bwana, kuna nini kinachoendelea nyuma ya pazia? Why huyu mwanaume anaonekana kutojali kabisa? So Mange Kimambi pia anasema kuwa licha ya Masanja Mkandamizaji kutuonesha kuwa hajali kwa kile kitu ambacho kinatokea na kuendelea kutuaminisha kuwa anampenda sana mume wake, mke wake, lakini mke sasa ambaye ni Monica anaendelea kutuonesha hakuna usalama kabisa, maana anazidi kukonda kile itwayo leo. Anasema kwamba atachoka tu kuigiza, sisi tupo hapa tumekaa. Kwamba bwana Masanja yeye aendelee tu na Telemundo, lakini lazima itafika sehemu atachoka tu kuigiza. Atachoka tu kuigiza, na akichoka kuigiza basi hapo ndipo mambo yote yatakuwa wazi. Jamani, hebu tuangalie hapo video za Masanja huko kanisani.
Yaani namwachaje huyu msichana? Hivi hebu muangalie kikawaida. Nimwache huyu dada alafu yani huyu hata ndoa ziishie leo zote alafu kesho tuanze kuwa upya, namrukia huyu huyu. Nataka niwaambie waelewe vizuri. Yaani kwa lugha rahisi, nataka niwasaidie. Kwa lugha rahisi, ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu yuko kazini. Yote ambayo wanangu mnayasikia, msiende na mikumbo ya watu wanachoongea. Endelea kuamini katika ukweli ya kwamba tunachokwambia, mke wangu mimi ni mke ambaye mmeishi naye hapa kanisani, mnaelewa. Ni mke anajichanganya na nyinyi, hatengenezi distance between nyinyi na sisi. Same thing to me. Na hili ni darasa nililifanya kwake. Anaongea na nyinyi watu wote, anacheka na watu wote. Hivyo ndivyo huyu mwanamke alivyo. There is no way tutengeneze mazingira hapa ya kumwambia hapana, usiongeongee na watu, unajua. Natamani dunia ielewe leo kwa jinsi ambavyo namuelewa huyu msichana. Hebu tuchukue uchungaji Tuweke pembeni, tuchukue kanisa tuliweke pembeni. Yaani kwa mfano, si nimemuoa huyu dada, sio mchungaji, si hakuna kanisa, alafu nimemkuta amepiga game na mtu ile face to face, namkamata kwanza wife, alafu nampima yule jamaa, na mudu au simmudu. Haleluya, apewe sifa Yesu. Yaani kwamba tukiliamsha na mudu au simudu, lakini wife yuko mkononi. Nikiona hii ngoma siwezi kuzipanga, atanipasua. Unajua kuna yale maneno unarusha kwa ndani, tutaona wewe, lakini wife naondoka naye. Yaani sisi tumeoana mpaka kitutenganishe kifo. Hakuna story hapa katikati, hakuna mchawi, hakuna pepo, hakuna jini, hakuna cha kusambaratisha. Nataka nikwambie mabaya yoyote yanayokuja mbele yetu hatushindi kwa akili na uweza na nguvu zetu. Tunaye anayetupa kushinda. Ndiyo maana nina uhakika wa kubaki na mke wangu mpaka siku ya unyakuo au kifo kitutenganishe. Hakuna adui, pepo wala makata wala subiani litakaloharibu. Kama kuna ndoa ziliwahi kushindikana, ni hizo hizo ziliwahi kushindikana. Hii haikai kushindikana. Kwanza hata mkituangalia tunakaa kushindikana. Barikiwe wanangu. Ni lazima uwe sugu, yani uoe mke mzuri, utegemee unaachana achana naye tu. Ninakataa hiyo roho ya kuachana kwa jina la Yesu. Hii nashangaa. Tuone uoe haraka. Nioe nani? Saizi tena nimchukue raia tuanze kuzoeana saizi. Kaka mke wangu mzuri. Roho na Mungu ni roho. Ili shetani aoperate afanye vitu vyake duniani, anahitaji mtu, anahitaji mwili. Kuna vitu mtu atakufanyia. Hivi ninavyozungumza, kuna mtu na dada yake hawaongei, kuna mtu na kaka yake hawapatani, kuna mtu na mzazi wake hawapatani. Kwa nini? Kuna kitu aliwahi kukufanyia ukasema kibinadamu mtu hawezi kunifanyia vitu vya namna hiyo, siongei naye, 50 zangu 50 zake. Na wengine wakaenda extra mile wakasema nikifa asinizike. Unajijua. Mtu anasema siongei naye. Kwa nini? Kwa sababu ameniambia kitu cha tofauti, amenifanyia kitu cha tofauti. Ngoja nikuambie hivi uelewe kwenye ibada hii, shetani huwa anatumia watu kufanya vitu vyake, na sio kila anayemtumia ni rafiki yake sana. Kuna mtu mwingine atatumiwa na shetani kwa sababu ni rafiki yako wewe, sio rafiki wa shetani. Lakini in order shetani akupate wewe, ni lazima amtumie mtu wako wa karibu ili kuharibu kitu kwenye maisha yako, na kinachotokea urafiki unaisha, undugu unaisha. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ametamka. Yesu anatoa maagizo haya, Petro anajibu hivi. Yesu akasema hii ngoma sio ya huyu, ndani kuna nguvu inayosukuma haya maneno, ninaikemea hapa. Akasema rudi nyuma yangu shetani wewe, maana ukikwazo. Anayeambiwa ni Petro, lakini message ilikuwa ya shetani. Huyo unayemnunia sio shetani, huyo ambaye humsalimii sio shetani, huyo anabaki kuwa baba yako, huyo anabaki kuwa mama yako, huyo anabaki kuwa